Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nataka nigusie mambo machache kwanza. Najua wana Mufindi, kipaumbele chenu cha kwanza ni miundombinu ya barabara. Hicho ni kipaumbele chenu cha kwanza. Amesema vizuri mbunge hapa, kuna barabara ya Nyololo Mtwango yenye urefu wa kilomita 40.4. Kazi imeanza kidogo, lakini ndugu zangu, maendeleo ni hatua, na kila safari huanza na hatua za awali, kwa sababu mkandarasi yupo site, kazi imeanza kufanyika. Niwahakikishie barabara hii itajengwa kama tulivyoipanga. Lakini najua pia kwamba kuna barabara ya Igowele Kasanga Nyigo. Hii ni barabara nyingine, ndiyo Mheshimiwa Mbunge, pamoja na ile ulioitaja. Hii ni ya kilomita 54.5 na yenyewe inakwenda kufanyiwa kazi. La pili, kwa mbali mheshimiwa aliomba x-ray, kwa sababu alisema kama mnataka x-ray mchagueni Samia. Nikajua hilo ni ombi linatupwa. Nataka niwaambie x-ray inakuja kwenye hospitali ya wilaya. Jambo jingine ni madai ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Mgololo. Madai haya ndugu zangu, huko nyuma tulilipa, mwekezaji alilipa, serikali ililipa, lakini bado kumetokea madai mengine. Nimemleta waziri wa mipango na uwekezaji aje kuwasikiliza. Amewasikiliza, tumepokea madai, tunakwenda kuyahakiki, na yale ambayo yataonekana ni madai ya halali serikali italipa. Ndugu zangu, hakuna ambaye haki yake hataipata. Lakini swala jingine ni kiwanda cha chai cha Mufindi, Mufindi Tea and Coffee Company, kwa kampuni ya DL. Huyu bwana amefanya biashara kama sekta binafsi, alikuja akataka mashamba ya chai, tumempa, lakini inaelekea katikati hapo biashara imemwendea vibaya. Lakini tulikuwa katika mazungumzo naye kwa muda mrefu, lakini wiki hizi zilizopita amefanikiwa kupata fedha kutoka mabenki yetu Tanzania, na fedha zile jana alianza kulipa wakulima wanaomdai bilioni 2.7 nadhani. Ameanza pale Njombe, ameanza kulipa. Ana madai ya wafanyakazi atayalipa, lakini katika mkopo ule pia kuna fedha za kufufua kiwanda, kuweka mashine mpya ndani ya kiwanda ili aanze uzalishaji. Tunambana aanze uzalishaji. Kama biashara imemshinda, tumeunda timu ya kufanya tathmini ya mashamba yote ya chai. Kama wawekezaji watakuwa wameshindwa, serikali itachukua mashamba yale chini ya vyama vya ushirika. Zao la chai tutaliendeleza, tutaendelea kutafuta masoko na Tanzania itajike katika uzalishaji wa chai. Ni zao letu la siku nyingi, hatuwezi kuliacha mtu mwingine atuharibie. Kwa hiyo tuko pamoja, tunalifuatilia. Ndugu zangu, mengi yataelezwa na wabunge wenu watakapopita huko kuambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mkirudisha madarakani nini tunakwenda kuwafanyia. Nalotaka kuahidi, tutaendelea na huduma zinazowagusa watu moja kwa moja: elimu, afya, maji, umeme. Hayo hayana mjadala, hayana mjadala mpaka tuhakikishe kila Mtanzania, kila mwanamufindi ameguswa na maji, lakini pia na umeme. Lakini kwa upande mwingine, kila mtoto wa Kitanzania awe anakwenda shule, na kama mnavyojua elimu yetu ni bila ada. Tutakwenda kwa mwendo huo huo, darasa la kwanza mpaka mtoto anamaliza form 6, na anapokwenda chuo kikuu mkopo atakuta tayari upo ili aende chuo kikuu. Ndugu zangu, nimesimama kupiga hodi ndani ya mkoa wa Iringa. Napigia hodi hapa Mufindi, hodi Iringa. Na washukuru sana kwa kuniruhusu kuingia Iringa, lakini pamoja na kupiga hodi niombe kura.
Niombe kura, nikiombe kura Chama cha Mapinduzi, na kwa takwimu nilizo nazo sina wasiwasi na Mufindi. Mufindi Kaskazini, Mufindi Kusini, sina wasiwasi nazo. Tunajua mtatupa kura. Lakini ili tufanikiwe, tarehe 29 mwezi wa 10, kila aliyeandikishwa atoke akapige kura. Na niwaombe sana viongozi wa matawi kule chini kuhakikisha kila aliyeandikishwa kwenye eneo lako mtoe akapige kura. Hapo ndipo tunaweza kusema Mufindi tumeitendea haki. Mufindi tunataka maendeleo yaje tena. Lakini msipotoka kupiga kura, mkiwapa vyama vingine nafasi waongoze, basi maendeleo yale yatakuwa yamepeperuka. Mufindi oye! CCM oye! Kwa ndugu zangu, naomba kura kwangu mwenyewe. Aya, ngoja niombe kura sasa. Naomba kura kwa rais, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja naye ni wabunge, na kwa hapa tulipo mbunge wenu David Kihenzile, bunge mteule, kiturudishia tafanya naye kazi vizuri. Lakini pia madiwani wa kata za jimbo hili na wenyewe kawamiminieni kura kwa wingi ili tushirikiane nao kuleta maendeleo ndani ya jimbo hili. Mufindi oye! Wana Mufindi safi! Kazi na utu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.